Kuna wimbo wa mama wanaimba mara mingi
There is a song that the mothers sing a lot.
na mnaibanga, wamama musilale lale lale.
They sing, "Mothers, you shouldn't sleep."
Nataka mnisaidie tuimbe hiyo chorus.
And I want help to sing that chorus.
Wamama musilale lale lale, wamama musilale ni mapambano.
Wamama msilale kwenye mapambano.
Lale lale, wamama musilale, kuna mapambano.
Lale wamama msilale kwenye mapambano. It basically means that the mothers do not sleep in the time of battle.
Le lale musilale, kuna mapambano. Amen.
Lale wamama msilale kwenye mapambano.
Mama musilale, kuna mapambano. Lale lale musilale, kuna mapambano.
Wamama msilale, lale lale wamama msilale kwenye mapambano.
Lale lale, o mama musilale, kuna wa mama musilale, kuna mapambano.
Wamama msilale, lale lale wamama msilale kwenye mapambano.
Lale lale, mama musilale. Amen. Sijui mimi si mama lakini naimba hiyo wimbo. Sijui mnajua naimba kwa nini?
I am not a mother, but I sing that song, and so I don't know if you know why I'm singing it.
Ni kwa sababu ushindi na ujasiri wa wokovu, watu wa kwanza kupeana hiyo injili walikuwa wamama.
It is because when it comes to the good news that comes of the victorious salvation that we have received, the first messengers were mothers.
Wiki sijui mbili iliyopita tulikuwa tunasherehekea Easter wakati Yesu amefufuka.
2 weeks ago, we were celebrating Easter, the resurrection of Christ.
Lakini wanaume wote wanafunzi wa Yesu walikuwa mafishoni,
But the men, the disciples of Christ, they were hiding.
lakini wamama wakiongozwa
But the mothers, they were led
na Mary Magdalene, wakiongozwa na Joanna
by Mary Magdalene, led by this other woman as well,
na wakiongozwa na Mary the mother of Jacob.
and being led by Mary, the mother of Jacob.
Hao wamama walisema hata ikiwa tutauawa tunaenda kupaka manukato mwili wa Yesu Kristo.
They decided that even if we perish, even if we are going to perish, we are going to give the body of Christ, we are going to put perfumes on it.
Bwana asifiwe. Na walikuwa na imani,
And they had faith.
na imani kali, kwa sababu
And they had such strong faith because
walikuwa wamejua ile kaburi ilikuwa imezingirwa na jiwe kubwa sana,
they knew that that's the burial where Christ was buried. It had a stone covering that place.
lakini walikuwa wana imani ati Mungu atapatiana njia ya kufungua hilo jiwe,
But they had faith that God would open that stone.
na wakaenda.
And they went.
Nataka tusome hilo neno ili tulisikie vizuri.
And so I want us to read in that section so that we can hear it well.
Ni Luka 24
It is Luke chapter 24,
kutoka laini ya kwanza kupitia 12.
verse 1 through 2.
Kwa hivyo tutasoma kwa Kiswahili na Kisungu ili tuokoe muda.
We will read in Swahili and English.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini, walioleta manukato walioweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limefingirishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili waliosimama karibu nao wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata chini. Hao waliwaambia, kwa nini mnatafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imepasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake, wakaondoka kaburini, wakarudi wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote. Nao Mariamu Magdalena na Yohana na Mariamu mamaye Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao, hao waliwaambia mitume habari ya mambo hayo. Maneno yao yakaonekana kama ya upuzi kwao, wala hawakuwasadiki. Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hata kaburini, akainama akachungulia ndani, akaviona vile vitambaa vya sanda tu, akaenda zake akiyastaajabia yaliyotukia. Bwana atusaidie.
Glory be to God. Correction, it is Luke chapter 24, verse 1 through 12. I read in the name of our Lord Jesus Christ. But on the first day of the week, at early dawn, they came to the tomb, bringing the spices which they had prepared. And they found the stone rolled away from the tomb. But when they entered, they did not find the body of the Lord Jesus. While they were confused about this, behold, two men suddenly stood near them in gleaming clothing. And as the women were terrified and bowed their faces to the ground, the men said to them, "Why are you seeking the living one among the dead? He is not here, but he has risen. Remember how he spoke to you while he was in Galilee, saying, 'The Son of Man must be handed over to sinful men and be crucified, and on the third day rise from the dead?' And they remembered his words, and returned from the tomb and reported all these things to the 11 and to all the rest. Now these women were Mary Magdalene, Joanna, and Mary the mother of James. Also, the other women with them were telling these things to the apostles. But these words appeared to them as nonsense, and they would not believe the women. Nevertheless, Peter got up and ran to the tomb, and when he stopped and looked in, he saw the linen wrapping only. And he went away to his home, marveling at what had happened. Amen.
Amen. Ati hawa wamama, na si watatu, walikuwa wengi,
So it was a lot of women.
ni walikuwa wameongozwa na hawa mama watatu, Mary Magdalene, Joanna na mama Mary mama ya Yakobo.
And so these women were being led by three women, Joanna, Mary Magdalene, and Mary the mother of James.
Walijitia moyo,
They had felt on the inside of them,
wakajitatia ujasiri
and they had courage.
na wakasema tutaenda.
And they decided, we are going to go.
Hata ikiwa wanajeshi wanalinda hili kaburi, tunaenda.
They decided even if it was soldiers who are watching over this tomb, we are still going to go.
Na wakati walienda wakakutana na malaika,
And when they went, they met with angels.
na malaika wakawaambia Yesu amefufuka kama alivyomwambia.
And the angels told them, Jesus has resurrected just as they were told he would be.
Na hawakuwa na shida ya kuamini, waliamini.
And they had no issues with faith. They believed.
Na ndio walikimbia wakaenda kwa wanafunzi wa Yesu na wale wengine walikuwa na washirika wao,
And they ran to the 11 to tell them and everyone who was with them.
kuwaambia injili njema, Yesu amefufuka.
And they were telling them the good news, Christ is risen.
Lakini badala ya hao kukubali,
But instead of them to believe,
wanasema hiyo ni upuzi.
they completely disregarded what they were told.
Biblia ya Kizungu inasema hivi.
The English Bible will tell us,
Okay. But they did not believe the women
hawakuamini hawa wanawake,
because their words seemed to them like nonsense.
kwa sababu maneno yao yalionekana kama ni ya upuuzi.
Imagine, nataka ufikirie
So I want you to imagine
ati wale wanaume walikuwa na Yesu kila siku,
these men that were with Jesus every single day, his disciples,
wanafunzi wake, sasa hawaamini kile Yesu alikuwa amewafundisha.
They did not believe what it was that Christ was teaching them.
Ndio nimemwambia tuimbe hiyo wimbo wa mama msilale,
And so this is why I wanted to start off with this song, that mothers should not sleep.
kwa sababu watu wa kwanza kuhubiri injili ya Yesu ni wamama.
Because the first people to talk about the good news was the mothers.
Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia hata Petro wakati ameenda kaburini
Even Peter, when he went to the tomb,
na akaona Yesu hayumo.
and he didn't see Christ in the tomb.
Aha, Biblia ya Kizungu inasema,
The English Bible will tell us.
bending over he saw the strips of the linen lying by themselves, and he went away, wondering to himself what had happened. Ati yeye ameenda ameona, lakini badala ya kufurahia kufufuka kwa Yesu Kristo, yeye anashangaa ni nini imeendelea hapa,
So what happened?
ni nini inaendelea hapa.
What is going on here?
Na tukienda unakuta Yesu ndiye huyu ameenda, anaenda ile njia ya Emau,
So you will see that Jesus is the same person that is going to Emmaus.
na ameenda na wanaume wengine wawili, wanaenda safari moja
So to this village that he's going to, Emmaus, he was going and traveling, and he met two people along the way.
na wanaongea,
And they were talking.
na mwishowe akawaambia,
And so eventually he told them,
na ndio nataka tusome
and this is what I want us to read.
Luka 24, 25 na 26.
This is Luke chapter 24, verse 25 to 26.
Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote yaliyosemwa na manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Hii ni maswali ya Yesu. Soma.
This is Luke chapter 24, verse 25 and 26. And then he said to them, "You foolish men and slow of heart to believe in all that the prophets have spoken. Was it not necessary for the Christ to suffer these things and to come into his glory?" Amen.
Amen. Nataka muelewe ni nini najaribu kuongezea hapa.
So I want you to understand what I'm trying to speak about here.
Ati wokovu wa Kristo amefufuka ulianzia na wamama.
And so the salvation, the news of the salvation of Christ
Ndio wamapatiana hii injili, Yesu amefufuka.
was started by the mothers. They announced his resurrection.
Na ndio ile Sunday ya Easter tulikuwa tunasema yes, the Christ is risen.
And that is the Easter that we were celebrating, Eti Yesu amefufuka.
Wale watu waliiamini na wakaikubali mara ya kwanza
And those people believed, and they just believed once.
ni wamama.
It was the mothers.
Wamama, asante.
So mothers, thank you.
Hata wa leo ukiangalia kwa kanisa, hata ukiangalia siku ya leo,
Even when you look in the church and you look today,
ni wamama tu wanaendelea na kushikilia kanisa.
it is the mothers that continue to carry the church.
Ni wamama wanaleta watoto wao kanisani.
It is the mothers that bring their children to church.
Ni wamama wanafundisha watoto kumtii Mungu.
It is the mothers that teach their children to submit to the Lord.
Sijui kama unajua,
So I don't know if you know
wewe mama ukiacha kuja kwa kanisa,
that mother, if you stop coming to church,
hao watoto wako wataacha kuja kwa kanisa. Ni kweli?
your children will stop coming to church. Is this not true?
Hiyo ni kweli. Baba anaweza kuja kwa kanisa,
The father can come to church,
lakini hata kuja na watoto.
but he will not come with children.
Lakini mama akiwa anakuja kwa kanisa,
But if the mother comes to church,
watoto watakuja kwa kanisa.
the children, she's coming with the children.
Kuna jambo nimejionea mimi mwenyewe kwa hili kanisa,
So there is something that I have seen in our own church:
nguvu na ujasiri ya wamama.
the power and the courage of women.
Na Mungu ni mwema, amenisaidia na kanga huko nyuma,
And so the Lord has blessed me. I sit in the back
kwa sababu kuna vitu mingi najionea mimi mwenyewe.
because there's so much I also get to see.
Kwa Wakikuyu tunasema mgeni anawekewaga mfuko, hawekewagi nini? Macho.
And so in the Kikuyu language, we say that a guest is given a gift to take away. They're not given the eyes to see.
Leo Kulikuwa na kwaya ile ya watoto hapa.
And so I saw the choir up here singing.
Hao watoto walikuwa moja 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 33.
And so all of them total, it was 33.
Ni watoto wengi kushinda ile darasa ya America.
And so it is even way more than the normal average class size in America.
Because the average class in America ni ya watoto 25.
Because the class size that's supposed to be in America is 25.
Lakini hao watoto hata ile na ujeuri wanakuwaga naye huko,
And so even the children, even all of the things that they do outside of church, when they come up here to the altar, they look good.
hapa wako sawa sawa. Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Ni maombi ndio, lakini ni kazi imetendwa na wamama wawili.
It is prayer indeed. And it is also work that has been done by two mothers.
Unaona Mama Maua pale,
You will see Mama Maua on the left.
unaona Mama Sosteni pale,
You will see Mama Sostene on the right.
unaona watoto wanaimba tu,
And you will see just the kids just singing.
lakini ile kazi imefanywa huko nje
But that work was done outside.
ndio inafanya hii tunaona tunashukuru Mungu.
And then we see this work here and we thank the Lord.
So namuomba tu, let us appreciate Mama Maua na Mama Sosteni.
And so let's just appreciate them.
Tupigie Mungu makofi kwa hayo.
Let us applaud the Lord for the work that they do.
Na tupigie Mungu makofi ati ametenda mema.
And let us praise the Lord by the good things that He has done.
Amebariki kazi ya mikono yao.
He has blessed the work of their hand.
Na ndio siku ya leo nataka niongeleshe wamama.
And so today I want to speak to the mothers.
Mama, ukitaka nyumba yako isimame, si bwana yako ataisimamisha, ni wewe.
Mother, if you want your house to stand, it is not your husband, it is you.
Ukitaka mume wako anakuja kwa nyumba akiwa anatabasamu, ako na furaha, ni wewe.
If your husband comes home and he experiences happiness, it is you.
Ukitaka mume wako akiingia kwa nyumba anatana round anatoka, ni wewe.
If you want your husband to come into the house and turn around and leave, it is you.
Lakini how do you do it?
Lakini unafanyaje?
Ukiwa peke yako hutaweza.
When you are by yourself, you can't do it.
Na ndio tunaongea juu ya hawa wamama wa kanisa.
And so we are speaking on the mothers in the church.
Ati akina Mary Magdalene waliungana na wamama wengine wakatiana nguvu.
That the people like Mary Magdalene, they were united with other women and they encouraged each other.
So kwa kuendesha nyumba zetu,
And so in order to continue to progress in our family,
vile mnakutana mna organize maneno ya kwaya hapa,
and so the same way that you guys sit down and you have discussions about choir,
namuomba hata ninyi mnakutana kama wamama,
I pray that even when you meet together as women,
especially the young mothers.
kwa wale wa mama wadogo.
Yes, na mnaita wamama wazee kama Mama de Papa Dave, mnaita kama Mama Steve, mnaita hawa mama wazee
And so you will call upon the elder women
na mnawauliza, how do we do it?
and you ask them, tunafanyaje?
Tunaendeleaje?
How do we continue forward?
Nitamaliza na kitu wa mama watakubali wale wametoka Africa.
And so I would say one thing that the women who came from Africa will agree with.
Ati watoto wa Africa hawakuwa na shida ya malezi,
That the children in Africa, it was not hard to discipline them in raising them.
kwa sababu si mama mmoja alikuwa analea watoto wake.
It was not just one mother who was raising one child.
Watoto walilewa na majirani.
One child was raised with the community.
Kwa hivyo nikitoka kwa nyumba
And so when you left, if I left at home,
ndio hata na behave mzuri, kwa sababu nikionekana na mama mwingine ataniadhibu na akuje kwa mama yangu niadhibiwe tena.
whenever I would leave home, I would behave because if I left outside, I knew that there was another mother who would punish me and then also notify my mother of whatever I did.
Na ile adhabu ya mama itakuwa kali kushinda ingekuwa ni yeye alinishika.
And so that report that my mother is given, I will get whooped worse because they found out compared to the person that actually even whooped me.
Kwa hivyo haikujalisha kama niko nyumbani kwetu ama niko nje, nilikuwa na behave mzuri.
So it didn't matter if I was at home or if I was outside, I had to behave.
Na ndio unaona huyu mzee anasimama hapa, anasimama mzuri,
And that's why you see me today, I'm standing and I'm doing well.
kwa sababu lea mtoto, muonyeshe njia, hata akikua hatafanya nini?
Because you raise a child in the way that they should go, and when they get older, they will not depart from it.
Lakini tunakuja Amerika tunajifanya wasomi,
But we come to America and we act like we're educated.
na hakuna mtu mjinga dunia hii kama msomi,
And there is no other fool other than an educated person.
kwa sababu anasema mimi nimesoma, you can tell me nothing.
Because they will pride themselves and say, I have studied. You can't, there is hakuna kitu ambacho unaweza kuniambia.
Usiniambie mtoto wangu ni mbaya,
And they will say, don't tell me that my child is bad.
nilikutuma uniangalilie wewe.
Did I ask you to help me?
Halafu mtoto wako anapotea tu.
And then your child becomes lost.
So siku hizi unakuja kwa kanisa unaona watoto wanafanya maneno ingine ambayo hueleweki.
And then you will see that children are doing things that we don't understand.
Unaona Papa Ive pale anasumbuka tu,
And you will see Papa Ives will walk around.
lakini kile unaona ni eti hakuna mama anaangalia nyuma kuona kuna mtoto wangu ako wapi, ama huyu mtoto wa mwenyewe ni nini inaendelea.
But you don't see any mothers looking around trying to find their kids.
So let us appreciate Baba Ives,
So tumshukuru Papa Ives kwa kazi ambayo anafanya.
anafanya kazi kubwa. Tumpigie makofi na tushukuru Mungu na tumuombee asichoke.
Let us appreciate the Lord as well for the work that he does. And let us pray for him not to grow tired.
So wamama, namuomba
And so mothers, I pray
ili nyumba zetu zisimame,
so that the homes can stand firm.
mushikiliane kama hawa wamama,
Stand together like these women.
mujue njia ya kuendesha hii familia zenu,
Learn the ways to continue to hold your families together.
muombe pamoja ili Mungu ampatie nguvu,
Pray together so that God can give you strength,
Mungu ampatie hekima, na Mungu ampatie kibali ati ile kazi mnafanya ataibariki.
wisdom,
Bwana asifiwe.
and approval and confirmation that the works that you do, God will bless them.
Najua tukifanya hivyo hii kanisa itajaa,
And I know that this church will be full when we do these things,
kwa sababu wazee wenu watawapenda,
because the elders will love you,
watoto wenu watawapenda
your children will love you,
na watawasikiza, kwa sababu kwa maombi yenu Mungu atampatia kibali.
and they will listen because they know that through your prayers, God will give you confirmation.
Na Mungu akifungua njia, njia inafanya nini?
And when the Lord opens a way, the way is open.
Inafunguka. So vile hawa mama walituanzisha kanisa ile tuna we are proud of today,
The way that these women have started the church, sisi tunakuwa na furaha tunajivuna kwa haya mambo.
ndio naomba
And that is the same way I pray.
tuwe na revival ya families kupitia wamama.
Tuwe na uamsho for the families through the mothers.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Hilo ndilo neno Mungu amenipatia siku ya leo,
This is the word that the Lord has given me.
na tuombe, na tutaombea ile yote Mungu amekutendea ya kushukuru.
And let us pray. We will pray to thank the Lord for everything that he has done.
Tuinue mikono ya kushukuru,
So let us raise our hand and thank.
na kila mtu ako na hitaji lake.
Each individual
Tuinue ati Mungu akukutane kwa hiyo mahitaji yako,
person has a need that they have. So raise your hand to thank, to ask the Lord for that need.
ikiwa ni mahitaji ya familia,
Whether it comes to your family,
ikiwa ni mahitaji ya health,
whether it comes to afya yako,
ikiwa ni mahitaji ya watoto,
whether it comes to your children, may the Lord meet you where you need him.
Mungu akukutane. Baba, tunakuja mbele yako siku ya leo tukisema asanti. Tunasema asanti Baba kwa sababu umetupa kwa wema wako umetupatia uhai, na kwa neema wako umetupatia Yesu Kristo asulubiwe ili wokovu upatikane. Tunajileta mbele yako sasa Baba, tukiomba kwanza usafishe roho zetu, ututakase ili upate mahali mzuri ya kukaa. Baba, tunataka kuleta mahitaji yetu. Tuna mahitaji ya kanisa Baba. Tunataka kuleta kiongozi wetu Reverend Zunzu. Tunamleta mbele yako Baba. Muonekanie Baba, muonekanie, uone ile kazi gumu umempatia, lakini ukimshika kwa mkono wako Baba, hiyo kazi itaendelea na itakuwa sawa. Mpatie hekima ile inatoka kwako, mpatie uvumilivu ule unatoka kwako, mpatie amani ile inatoka kwako. Vile vile Baba, nataka kuombea viongozi wote wa kanisa, ndio baba zetu, wapatie amani, wapatie hekima, wapatie mwelekeo wa vile watatuongoza Baba. Give them the revelation of how to lead this church in this time. Give them the revelation of how to lead our families because they are our parents. Because through you, we are going to be blessed by them. Siku ya leo Baba, nataka kuleta wamama wale wako hapa Baba, na ninaomba kibali ile inatokana kwako iwe juu yao. Ati mama akiongea na watoto wake, baba akiongea na mama akiongea na mme wake, baba anapata kibali. Itawezekana kwa sababu utapatia huyo mama amani. Itawezekana kwa sababu Baba utapatia huyo mama afya mzuri, utampatia hekima na utampatia uvumilivu na natoka kwako. Nataka kuleta watoto wale wako kwa hii kanisa Baba, youth and the young people, nataka kuwaleta kwako Baba na kuomba ati ya kwanza uwapatie masikio ile inasikia, uwapatie roho ile inakubali kusikia, na uwapatie akili ile iko na hekima Baba. Hiyo ukitutendea Baba, hili kanisa litasimama na ndiyo mapenzi yako, kwa sababu sisi wote tutatenda mapenzi yako Baba. Tunaombea wale wako na mashida mbalimbali, iwe ni ya familia, iwe ni ya magonjwa, iwe ni ya nini Baba, wote tunawaleta mbele yako. You are the greatest healer. Wewe ndio mponyaji mwema. Wote ukiwa na sisi, yote itatendeka. Hii tunaomba tukiamini kwa jina la Yesu, amina.